Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi moja kwa moja huwa tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na leo mtazamaji na msikilizaji, leo ninawaleteeni dawa nzuri sana. Dawa hii inaitwa Mgosa. Huu Mgosa ni dawa nzuri sana ya kufanya jambo likawa zuri zaidi. Alafu wanawaleteeni dawa nzuri sana. Dawa hii inaitwa Mgosa. Matumizi yake: inapulizwa jua linakochomoza, inapulizwa jua linakozamia, inapulizwa katika pande nne za dunia kwa manuizi ya aina yoyote ya heri, ya baraka. Masuala ya biashara, unapuliza asubuhi, unaenda biasharani kwako, iwe ni duka, iwe ni machinga, kazi ya aina yoyote, mama ntilie, basi unapuliza, unaenda katika kazi yako, unaenda kuifanya sawa sawa. Dawa hii pia ni nzuri kwa mume wako, kwa mke wako, kwa mpenzi wako. Kama ni mgumu wa kutoa pesa, ukimwomba pesa anakuwa mzito, basi tia mdomoni, nenda ukamuongeleshe, basi atakupatia pesa. Kama mume wako ni mkorofi ndani ya nyumba, hatoi matumizi. Kuna wanaume ambao ni wagumu kutoa matumizi ndani ya nyumba, inabaki mama anahangaika na watoto, wakati mume wake ana pesa na anajiweza, anakuwa mzito. Dawa ni nzuri, itemee kwenye mlango wako, hiyo unavyotaka, hata kama yuko ndani au ndio anakuja. Kama anakuja nyumbani ni mkali mkali, unamuogopa, temea katika mlango, basi tia hapo. Akifika ndani ya nyumba atakuwa mpole, atakuwa mlaini, mtaelewana, mtacheka vizuri, utashangaa mabadiliko makubwa sana. Inamfanya mtu apoe, inamfanya mtu mkorofi awe mpole. Mtu yoyote kama ni mkorofi, wewe temea mlangoni uone, atatulia, atakuwa mwepesi kwa uwezo wa dawa hii ninayowaleteeni hapa, sawa sawa. Alafu kitu kingine inaleta masuala yakao mazuri, masuala ya riziki, kuombea pesa, mtu unamdai anakuwa mzito, weka mdomoni, naenda kamdai. Masuala ya kesi, kama kuna kesi unayo alafu unasumbuliwa sumbuliwa, weka mdomoni, nenda kaongelee, utasikilizwa kile unachokiomba. Kama kuna kazi, mfano kuna wengine umejifunza mafunzo mbalimbali, lakini kazi inakuwa ni ngumu, kila ukienda unazungushwa, unazungushwa. Tia hii mdomoni, nenda kaombe kazi, walai watalai, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapokelewa na utakubalika na utazungushwa sana. Hii kama kuna bosi wako anakufukuza kazi au amekuchonganisha, tia mdomoni, nenda kwenye kikao, ongea kwenye kikao hicho, utasikilizwa na utaeleweka vizuri na hakuna atakaye kufukuza kazi na mambo yako yatakaenda barabara. Hii ni dawa ya Mgosa. Hii ni maajabu makubwa sana. Ni dawa nzuri ya mahusiano, ya neema, ya baraka. Ni nzuri pia kuichoma ndani ya nyumba, Kuichoma ndani ya nyumba inafanya maelewano mazuri kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kitu chochote cha heri. Unamhitaji mtu anakuwa mgumu, weka mdomoni, kamfate, kamuongeleshe, atakusikiliza na atakupatia kile unachokitaka kwake kwa kutumia dawa hii ya Mgosa. Ni dawa nzuri yenye maajabu makubwa sana kwenye masuala ya mapenzi. Pia hata kama kuna mtu yuko Ulaya, ichome afu ipulize pande nne za dunia, basi kesho yake tia mdomoni, ongea naye, mpigie simu kama yuko Marekani, kama yuko Uingereza, kama yuko Italiano, basi atakupatia kile unachokitaka. Hao ni maajabu ya dawa hii ya Mgosa. Mpenzi mtazamaji, dawa hii ni nzuri sana. Pia ikishaileta namna hii, unaifanyia maombi mazuri kwa ajili ya baraka ya biashara, ya kazi na mambo yakaenda vizuri. Basi aliyewaletea habari hizi si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Anapatikana wapi? Patikana kanda ya Ziwa, jijini Mwanza, tuna ofisi hapo, na pia tuna ofisi Dar es Salaam maeneo ya Banana, na pia tuna ofisi nchini Kenya maeneo ya Nakuru stage. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255 745 382890. Namba hii inapatikana WhatsApp, inapatikana Imo. Pia unaweza ukanipata kwa namba ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 254 717 979806. Unaweza ukanipata kwa namba ya Tigo 0657 86 14 28. Hizo ni namba zangu zote za simu. Basi kwa mawasiliano zaidi unaweza ukafika ofisini, au kama una dawa unahitaji, au unaweza ukatumaniwa popote pale ulipo na ukajipatia msaada zaidi. Endeleeni kusubscribe channel hii kwa maswala na majibu Basi unaweza ukauliza na ukajibiwa kwa shida yoyote inayokusumbua. Inshallah, Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kufuatilia vipindi vyangu, basi muendelee kunemeka na faida nyingi, dau ninazo nyingi na masuala mengi. Inshallah, Mungu awabariki sana. Shukrani sana. Assalamu alaikum.